Asubuhi moja polisi waligonga mlango. Upo chini ya ulinzi, wakamwambia mwanaume waliyemkuta ndani ya nyumba hiyo. Mwanaume akashtuka na kuuliza, kwani nimefanya nini? Polisi akamjibu, unatuhumiwa kwa makosa ya uvunjifu wa sheria za barabarani, hivyo unahitajika mahakamani. Na baada ya muda huyu bwana alikuwa mbele ya mahakama, mbele ya majaji, hakimu na watu wengine mashahidi. Hakimu akamwambia, kitendo ulichokifanya cha kukimbiza gari kuliko kawaida kimeweka maisha ya watu wengi hatarini. Je, unakubaliana na hilo? Huyu bwana kinyonge akajibu, nakubali mheshimiwa, lakini sikuwa na namna kwa sababu nilikuwa na emergency. Hakimu akamjibu, kwa sababu ya emergency uliyokuwa nayo ndio uhatarishe maisha ya watu. Na kwa ushahidi zaidi wakaplay tape iliyokuwa imerekodi namna ambavyo bwana huyu alikuwa akikimbiza gari hovyo barabarani. Kisha hakimu akaendelea, kwa sababu ya tabia zenu za kukimbiza magari hovyo, maisha ya mwanangu yalikuwa hatarini. Juzi juzi aligongwa na mtu ambaye alikuwa akikimbiza gari hovyo kama ulivyofanya wewe. Maisha yake yalikuwa kidogo yapotee, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu alipona. Nitahakikisha unakaa siku 5 gerezani ili kufidia kosa ulilolifanya. Lakini je, unaweza kuniambia ni kwa nini ulikimbiza gari hovyo? Hapo huyu bwana akajieleza, akadai ilikuwa ni asubuhi, nilipokea simu ya dharura hospitali ya kwamba kuna mtoto mdogo aligongwa na gari barabarani, hivyo nikawa sina namna, napaswa kuwahi kwenda kuyaokoa maisha yake. Mimi ni daktari, hivyo nikakimbia hovyo bila kufuata sheria za barabarani ili mradi niwahi nikayaokoe maisha ya yule mtoto aliyepata ajali hospitali. Kabla hakimu hajatoa maelezo, jaji mmoja akamnong'oneza na kudai, Mheshimiwa hakimu, huyu ndiye yule daktari aliyemtibu mtoto wako aliyegongwa na gari juzi barabarani. Kwa hiyo nafikiri alikimbiza gari ili kumwahi mtoto wako ili akamtibie. Hapo jaji macho yakamtoka, akashindwa kuelewa aamue nini. Wewe ndo ungekuwa hakimu, je, ungemhukumu huyu bwana kwa kosa la kukimbiza gari ili akamuokoe mwanao, ama ungemsamehe kwa kuwa amenusuru maisha ya mwanao? Nakumbuka wakati huo watu na serikali wanakutazama waone utaamua nini.